Mapato Tanzania TRA imekuja na ile kampeni ya Tuwajibike.
Mm. Naam, tuwajibike bwana.
Sasa naamini pia msikilizaji anatamani kufahamu sana kuhusiana na hiyo kampeni. Sasa katika hiyo kampeni ya Tuwajibike, tuanze kufahamu kwanza ni nini na ni kampeni ya aina gani?
Mm. Tuwajibike na tusibambikiwe.
Asante ndugu mtangazaji. Kampeni ya Tuwajibike ni kampeni ambao au ni mpango mkakati ambao unamtaka au unamuhimiza kila mdau wa nchi awajibike katika eneo lake.
Naam. Mm.
Kwa mfano, mfanyabiashara anatakiwa awajibike katika swala la kufanya biashara kwa kuzingatia sheria na taratibu na miongozo iliyowekwa.
Ndio.
Kwa mfano, sasa hivi tunahimiza sana matumizi ya mashine za EFD ambazo wafanyabiashara wanazitumia katika kufanya biashara zao.
Mm. Mm.
Wao tunawahimiza wawajibike upande huo ili kusudi serikali iweze kupata mapato yake ambayo ni sahihi na ni halali. Na hii kampeni hii sio ya wafanyabiashara tu, kampeni hii ni ya umma kwa ujumla. Hata wanunuzi pia tunataka wawajibike katika kudai risiti halali kwa manunuzi wanayofanya.
Mm.
Tunatoa wito kwa Watanzania kwa ujumla. Hakuna Mtanzania asiyefanya manunuzi.
Mm.
Hakuna mtu asiyefanya manunuzi. Kwa hiyo unapofanya manunuzi yako mahali popote, hakikisha unapewa risiti halali kwa kiasi ulicholipa. Na pia uhakikishe tu uone, je, risiti uliyopewa ndio ya kwako? Maana unaweza kupewa risiti ambayo sio ya kwako.
Sio ya kwako kivipi tena?
Unaweza kupewa risiti ya mtu mwingine.
Kwamba inatumika ile mbinu ya unafyatua risiti 3 asubuhi, alafu akija huyo anapewa, alafu anaambiwa ukipeleka mzigo bodaboda utairudisha hiyo risiti.
Ndio hiyo.
Ah. Hiyo bwana nimeiona kuna baadhi ya maeneo wakati nikipita pita hasa mimi nawachoma hasa bidhaa kama vile wauzaji wa simenti, bati, nondo, nimeziona sana hizo mbinu zikitumika.
Kwa hiyo unawachoma.
Kwamba bwana ukipeleka mzigo, kwa sababu wale lazima utasimamishwa njiani. Ukisimamishwa risiti yako hii hapa bwana. Kwa hiyo wakati akishashusha mzigo kule, risiti inabaki mfukoni, inarudi tena inaendelea na kazi. Hiyo nimeunga mkono kwa meneja.
Bodaboda anapewa nauli mara mbili hapo.
Ndio, si unarudisha pale ulikoitoa. Kwani si shilingi 2000 ameokoa shilingi ngapi huko? Kwa hiyo hiyo mbinu nimeiona, alichokisema meneja kuna ukweli ndani yake. Tunawajibika kwa maana kwamba tukiona kama hivyo tuseme, ili watu wengine pia waweze kujua nini ambacho kinakuwa kinaendelea.
Ndio. Sawa.
Sasa nini hasa malengo ya kampeni hii ya Tuwajibike?
Malengo ya kampeni hii ni kuweka awareness kwa jamii au umma kwa ujumla kwamba nchi hii ni yetu wote na tunatakiwa wote tushiriki katika ujenzi wa taifa letu, tukizingatia kwamba serikali inatoa huduma kwa jamii kwa kutumia kodi. Sawa?
Ndio.
Na kodi ndio pato la msingi kwa ajili ya serikali kutoa huduma kwa watu wake. Kwa hiyo ili huduma hizi ziweze kutolewa kwa usahihi na kwa ufanisi wa kutosha, ni lazima kodi ikusanywe ya kutosha. Na kodi haiwezi kukusanywa ya kutosha kama watu hawajibiki, wafanyabiashara hawajibiki na wananchi hawajibiki. Hapo tutakuwa tufanye kitu cha kueleweka katika serikali.
Okay. Sawa.
Mwanzoni pale ulikuwa ukizungumzia kuhusiana na risiti. Sasa ukawa unasema mtu anaweza akapewa risiti ambayo sio ya kwake. Ni vigezo gani ambavyo muhimu mtu anapaswa kuvifahamu vinavyomwezesha kujua kwamba hii kwanza ni risiti halali na ni risiti yangu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza, kitu cha msingi, risiti halali ni kwamba lazima iwe imeandikwa jina la huyo mtu. Yaani iandikwe jina lako, hilo kigezo cha kwanza. Cha pili, lazima iandikwe tarehe.
Mm.
Ulinunua mzigo tarehe ngapi? Na
Mm.
muda. Kwa sababu unaweza kununua tarehe ya leo tarehe 9 ukapewa risiti ya saa 10, lakini wewe umenunua saa 2 asubuhi.
Mm.
Hapo kuna shida. Alafu pili, kitu kingine tena, lazima uhakikishe kiwango ulichotoa Kwa manunuzi hayo, ndicho kilichoandikwa kwenye hiyo risiti.
Mm.
Alafu mwisho lazima uhakikishe, je, TIN yako imeandikwa? TIN namba yako imeandikwa pale?
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kwenye risiti ni muhimu kuwa na TIN number pia.
Ndio.
Aha. Na hii ni kwa ajili ya nini?
TIN namba ni kuonyesha tu kwamba tunaposema TIN namba, maana ni namba ambayo inamtambulisha yule mnunuzi.
Okay.
Ni namba ya mlipa kodi au ina, yani sasa hivi tunataka kila mtu awe na TIN namba akiwa na umri wa miaka 18 awe na TIN namba.
Okay, sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.